Taarifa za mchana huu wa leo ambapo usafiri wa boti kutoka Madogo kaunti ya Tana River hadi Garissa umerejea baada ya kusitishwa kutokana na ajali iliyotokea Jumapili jioni ambapo watu zaidi ya 10 waliaga dunia. Usafiri huo ambao ulisimamishwa na maofisa wa ulinzi wa baharini pamoja na shirika kuu na serikali kuu na ile ya kaunti unahakikisha kuwa boti za kibinafsi zinatimiza masharti yaliyowekwa na kamati ya usalama kabla ya kusafirisha abiria. Abiria wengi kutoka Nairobi kuelekea Garissa, Wajir, Dadaab na Mandera wamekwama katika kituo cha kibiashara cha Madogo kuanzia siku ya Jumamosi hadi leo.
Hadi ya Jumamosi alikuwa mimi nakwanga hapa. Alikuwa mimi nasikia mimi nalala msikiti. Kuna hapa mimi hakuna boma, hakuna wale mimi najua. Mimi nalalanga msikiti. Alafu mimi nakula pesa kidogo alikuwa yuko mfuko yangu.
Naomba tu serikali watengeneze hii njia because watu wanahisi vibaya hata huko Garissa. Unajua hii ndio njia ya highway ya kupata chakula huko. Sasa hii hata kuna chakula huko Garissa, hata sijui tutakula nini because chakula yangu yote imeenda.
Jana nimelala siku ya sita na nimekosa usaidizi. Bridge imekatika, tuko salama salamini. Sasa tunaomba serikali ajaribu kila njia tuvuke.
Watu wanakuwa registered, tunawaandika majina majina pamoja na manamba za simu na capacity pia tumepunguza. Kwa mfano kama boti yetu ya county government inabeba watu 15, lakini leo tumefanya watu 10.
Tuko na mpango mara mbili hapa. Tuko na mpango ya kuvukisha hawa wenye walikuwa wameathirika hiyo wakati, na kuna wale wafanyakazi wa serikali pia wenye walikuwa upande hii wenye labda wanafanya Mandera, Wajir, Garissa, area hizo zote tunavukisha pia. And then kuna wale pia wenye labda kuna emergency cases kama kuna mtoto mgonjwa ama mama mgonjwa ama mtu yeyote mgonjwa ile yenye anataka emergency services huko pande ya Garissa, hao pia ndio tunashughulikia.